Haya, msikilizaji, sasa ni wakati mwingine tusikize injili ya kweli. Nilikwambia kwamba kuna kile kinaitwa injili na kuna maneno tu matupu. Kama huo wimbo kwa mfano, ukisikiza huo wimbo utapata ya kwamba ni maandiko kamili kama vile ilivyo katika Biblia, kitabu kitakatifu cha Mungu cha kweli, neno iliyopuliziwa na Roho Mtakatifu, neno la Mungu aliye hai. Hayo maandiko, huo ni wimbo ulioimbwa na Mariamu mama yake Yesu alipoenda kusalimia Elizabeth mamake Yohana Mbatizaji. Yaani waliposalimiana, Elizabeth alikuwa miezi 6 amembeba Yohana Mbatizaji. Elizabeth akaimba wimbo wake, naye Mariam akaimba wimbo wake huo wa moyo wangu wamtukuza Bwana, moyo wangu wamtukuza Bwana, roho yangu inafurahi kwa kuwa amemwangalia kwa huruma mtumishi wake. Hivyo tangu sasa watu wote wataniita mwenye heri. Yaani ni neno ambalo limechukuliwa kwa hakika lilivyo, kama vile lilivyo katika maandiko ya Mungu, likawekwa katika uimbaji na mtunzi aliye katika Roho Mtakatifu. Sikiza, kuimba sio kuimba tu, sio art. Watu wanaweza changanya maneno, wakachanganya maneno ikakuwa na tune nzuri, lakini bado sio gospel. Ndio sababu nakwambia kwamba Yesu alipokuwa anatembea hapa duniani alikuwa anaongea maneno ambayo yangemtukuza Mungu, na neno la Mungu na uimbaji wote ambao ni injili lazima ielekeze sifa kwa Mungu, sio kwa mwanadamu. Injili haivutangi watu kwa mtu, inavutanga watu ikiwaelekeza kwa Mungu. Na ndiyo Yesu mwenyewe akiongea alikuwa anafanya injili ambayo ilikuwa inasema ya kwamba mwangalieni Mungu, ama nilitumwa na Mungu, ama maneno ambayo ninaowaambia hayatoki kwangu mimi mwenyewe, bali yanatoka kwa yule aliyenituma, naye ni Baba yangu aliye mbinguni. Yesu alimtukuza Mungu. Kwa hivyo injili inafanya watu kuangalia juu na imani yao kuiweka katika Yesu ama katika Mungu. Injili ya kweli haivuti mashabiki kwa mtu mwenyewe, haina maseleb. Injili ya kweli haina followers, ati watu wa kufollow. Injili ya kweli ina make people to follow Jesus. Watu wanaamua kuabudu Mungu, kuabudu Yesu. Na lazima ujue ya kwamba, unajua hapo zamani nilikuwa naona, ama huko miaka ile imepita, nilikuwa naona kawimbo kakiimbwa katika redio, Injili gospel ikipigwa, wimbo wa injili unapigwa mpaka babu anasema ya kwamba kesho mnishike mkono mnipeleke kanisani. Kwa sababu gani? Kuna mvuto amesikia pale usio wa kawaida, na ndio unamfanya ya kwamba awaambie kwamba kesho ninahisi sasa nataka kwenda kanisani. Kwa sababu gani? Nahisi mvuto wa uzima, mvuto wa Roho Mtakatifu. Anataka kwenda kanisa kufanya nini? Kuabudu. Kwa sababu gani? Kuna kitu amesikia katika redio, kuna maneno amesikia pale yaliyojaa Roho Mtakatifu, na hapo akasikia kuna uzima, msaada wake anasikia uko pale. Ndio sababu alikuwa akisikiza, anasema ya kwamba kesho jameni, mnishike mkono mlipeleke kanisani. Na akipelekwa anasema na saa nyingine nataka kwenda, kwa sababu hata kule kwa kanisa anapoenda atapata ya kwamba kuna kwaya inaimba pale vizuri, maombi yanapelekwa vizuri. Hata yeye anasema ninaamini hicho ambacho mnasema ninakiamini. Kwa sababu gani? Sio maneno matupu, ni maneno yaliyojaa upako na uweza wa Roho Mtakatifu. Hivyo ndio injili ya zamani ilikuwa, na hivyo ndivyo injili inafaa kukua hata sasa. Hebu sikiza maandiko vile anasema ya kwamba Mathayo 24 mstari wa 35. Maandiko yanasema hivi: mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Mbingu na nchi zitapita, mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Ni lazima ujue ya kwamba hapa Yesu anamaanisha nini, kwa sababu Yesu anaongea nyakati za mwisho mwisho. Hapa anawaambia mitume wake wakati wa mwisho mwisho, kule ambako ni end of the ages, kuna vitu mtaona.
Kuko na signs mtaona, kuna vitu mtasikia, kuna vitu mtaona vikitendeka. Watu watakosana wenyewe kwa wenyewe, wengine wataamka wainuke, wa Makristo wa uongo, waimbaji wa uongo, wahubiri wa uongo watakuja na watahubiri kitu ambacho sio hiki ninawaambia. Watakuja watawaambia Kristo ako hapa, lakini wakiwaambia hivyo hata msiende kuona, maana siku ya kuja kwangu itakuwa ni kama umeme unapopiga kutoka east to west, na kila mtu ataona. Na pia akawaonya kwamba na palipo na mzoga panakusanyika tai. Mzoga ni kitu mnyama aliyekufa na akaoza. Yaani kule kuna mambo mabaya mabaya, inzi watakutanika huko. Tai, mandege ambao wanapenda kukula nyama zilizooza ama wanyama waliokufa watakusanyika wengi. Makristo wa uongo watakuja na watawadanganya watu wengi na wafute watoke katika imani ya kweli. Hata kama ni wale ambao walikuwa katika imani ya kweli, watavutwa watoke katika imani ya kweli, waingie kufuata uongo. Na mtu asipokuwa mwangalifu kwa hili neno la Mungu, usipoliangalia, usipolisoma na kulitafakari na kujiwachilia Roho wa Mungu akufundishe neno hakika la Mungu, unaweza ukapotoshwa na watu, unaweza ukapotoshwa na makanisa, unaweza ukapotoshwa na dini. Sikatai ya kwamba unajua kuna vitu Injili ukisoma neno utapata ya kwamba kuna kuokoka, kuna imani, kuna matendo, kuna kujazwa Roho, kuna miujiza. All that is part of the gospel. Sikatai, lakini pia lazima mtu wa Mungu ukumbali kufundishwa na neno, ukumbali kulisoma, kulisikiza na kulitafakari, ukumbali kupea Mungu nafasi ya kwanza akuongoze. Yesu anasema ya kwamba mbingu na nchi zitapita. Yaani mbingu, mawingu tunayoona, tunapoona mwezi, tunapoona nyota, tunapoona jua, the sky, the universe, na hii nchi, hii dunia tunaokanyanga itapita hiyo. Kila kitu kilichomo duniani kitapita chote, lakini maneno yangu, Yesu anasema hakuna neno lake litakalopita bila kutimia. Everyone, even a single article, will be fulfilled of the scripture of Jesus. The word of God is alive. Na ni lazima tusikize neno na tujue ukweli. Tujue ukweli mahali huko. Maandiko anasema ya kwamba mtakapofuata neno langu, mtakapokaa katika maandiko yangu, basi mtajua ukweli, na ule ukweli utawaweka huru. Unataka kuwekwa huru? Nataka usikize maneno haya. Sasa maneno haya, nyimbo hizi ninazo kuimbishia hapa ni nyimbo za zamani, ni nyimbo ambazo sio za kisasa, sio za Gen Z na sio za .com, ni za huko zamani, watunzi wa zamani. Ninawapenda sana na sana sana napendanga kusikiza maneno ya nyimbo za zamani. Ninaposoma Biblia na kusikia kawimbo pale, kawimbo katamu, unapata tune iko sawa, uimbaji uko sawa, maneno yametungwa vizuri. Yaani unakisikiza unasikia huyu mtu alikuwa katika roho. Nataka usikize hapa. Nataka usikize kile kinaimbwa hapa.
Shushu aliposikia hiyo wimbo ikiimba pale kwa radio cassette ama kwa kinanda, Shushu anatugeukia anatuuliza, sisi sasa ni watoto wa Sunday school wakati huo, anatuuliza hivi, kwani hizi vitu mnasema hiyo hiyo Yesu, huyo Mungu, Yesu wenu atarudi, kwani inaweza kuwa ni ukweli? Tukamwambia Shushu ni ukweli. Yesu alikuwa anasema amini amini na waambieni, verily verily I tell you, truly truly I tell you, kumaanisha waamini, usipoamini mimi ndimi mkate wa uzima, mimi ndimi njia, mimi ndiyo ukweli, mimi ndiyo uzima. Hakuna mtu aendaye kwa Baba yangu Mungu pasipo kupitia kwangu. Maneno ya Yesu yale. Sasa Shushu tulipomwambia kwamba haya maneno ni ya kweli, akasema na kesho ama Sunday mnipeleke kanisani, mnipeleke katika hiyo kanisa lenu nikasikize zaidi, nione kama nitaweza kuamini haya maneno. Na Shushu alipoenda anasikiza, anapata na kweli this thing is true. Akasikiza, akaamini, akaokoka. Akaokoka. Sasa tunashangaa siku hizi nyimbo hizi zinazoimbwa siku hizi, kweli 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 ni gospel ama ni nini? Hazina hata kumvuto, hazivuti watu. Watu wanavutwa tu kutingisha, kufanya mavitu tu. Yaani nyimbo ya kweli. Sikiza injili ingine hapa ni neno laenda mbele. Sikiza. Neno halibadiliki. Neno litasonga mbele tu.
Utukufu haleluya,
Utukufu haleluya, utukufu haleluya, neno laenda mbele.
utukufu laenda mbele, utukufu haleluya,
Utukufu haleluya, utukufu haleluya, neno laenda mbele.
utukufu laenda mbele, jina la Yesu litukuzwe,
Jina la Yesu litukuzwe, jina la Yesu litukuzwe, neno laenda mbele.
jina la Yesu laenda mbele, jina la Yesu litukuzwe,
Jina la Yesu litukuzwe, jina la Yesu litukuzwe, neno laenda mbele.
jina la Yesu laenda mbele, Yesu apewe utukufu,
Yesu apewe utukufu, Yesu apewe utukufu, neno laenda mbele.
utukufu laenda mbele, hata shetani akipinga,
Hata shetani akipinga, hata shetani akipinga, neno laenda mbele.
enda mbele, hata shetani akipinga,
Hata shetani akipinga, hata shetani akipinga, neno laenda mbele.
akipinga.
Unasikia sasa wimbo kama huo unanifanya kupatwa na furaha ya ndani ya moyo, furaha kutoka ndani, rejoicing in the Lord always. Yaani nafurahi katika Bwana kwa sababu unajua injili inakujenga ndani, injili inakujenga nje. Kama huwezi furahia wokovu peke yako, hata hapo kwa kwaya umeenda kujificha, unasikia kanjoto njoto pale, unasikia ni kama kafuraha furaha hivi, kamchemko kamchemko, hiyo inaitwa msisimuko. Kama huwezi furahia wokovu wakati uko peke yako, hata ukiwa katikati ya watu, kila unahisi ni msisimuko ndio uko nao. Nataka nikuambia kwamba kuna kitu Yesu anawekanga ndani ya mtu. Akishakuita kuna kitu anakipanda ndani yako, kitu ambacho ni cha uzima. Unajua yeye Yesu akiingia ndani yako anakuwa ni kama chemichemi ya uzima. Furaha inaanza kutoka ndani yako. Jameni, huyu Yesu kama hujampokea mpokee. Kama hujaokoka okoka.
Kutana na huyu Yesu. Yesu ni kweli. Yesu anakupa furaha ambayo hata mwanadamu hawezi akakupa, hata message ya M-Pesa haiwezi ikakupatia, hata dini yako huko ni bure tu. Dini haija kufia msalabani, kwa hivyo haiwezi ikakuokoa. Pastor wako Reverend Pope Bishop nani haja kufia msalabani? Yule alikulipia gharama ya dhambi ni Yesu, na akasema nimefanya nini? Imekwisha. Neno linasonga mbele na injili ni kweli. Shetani hupenda sana sana kupiga kile cha kweli, anakuwekea kile cha uongo. Unaona ni kama unaendelea, kumbe waendelei. Yaani unafuata vile vitu vinatuku kusisimua sisimua, unawacha vile vingekupatia uzima. Watu walifuata vitu vingi, walichangua pombe, walichangua nasa, walichangua .com na Gen Z. Wamefika mahali sasa nguvu imekwisha, hawana nguvu kabisa. Lakini tulio ndani ya Yesu, tunaomjua Mungu wetu, maandiko yanasema ya kwamba tutapokea nguvu and we shall do exploits, vitu ambavyo ni vya ajabu.
Laenda mbele. Haleluya, haleluya.
Haleluya, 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 neno laenda mbele.
Hey, haleluya. Laenda mbele. Haleluya, haleluya.
Haleluya, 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 neno laenda mbele.
Oh, haleluya. Laenda mbele. Yesu ni Bwana Bwana
Yesu ni Bwana wa mabwana, Yesu Bwana wa mabwana, neno laenda mbele.
wa mabwana, laenda mbele. Yesu ni Bwana wa mabwana,
Yesu,
Yesu ni Bwana wa mabwana, Yesu ni Bwana wa mabwana, neno laenda mbele.
wa mabwana, laenda mbele. Yesu anaponya milele,
Yesu anaponya milele, Yesu anaponya milele, neno laenda mbele.
anaponya, laenda mbele. Yesu. Wenye mioyo safi Bwana watamuona, wenye mioyo safi Bwana watamuona. Siri ya Bwana iko nao, tena Bwana awatawala. Siri ya Bwana iko nao, tena Bwana awatawala. Mzigo wa dhambi utabana mlangoni,
Mzigo wa dhambi utabana mlangoni, kweli utabana mlangoni, kweli utabana mlangoni.
kweli utabana, mzigo wa pombe utabana mlangoni,
Mzigo wa pombe utabana mlangoni,
wacha pombe,
uwacha pombe
kweli utabana mlangoni, kweli utabana mlangoni.
uokolewe. Mzigo wa bangi utabana mlangoni,
Mzigo wa bangi utabana mlangoni,
uwacha bangi
wacha bangi wewe, bangi itakuua tu.
kweli utabana mlangoni, kweli utabana mlangoni.
uokolewe. Mzigo wa nasa utabana mlangoni,
Mzigo wa nasa utabana mlangoni,
uwacha nasa,
Anasa, miniskirt,
kweli utabana mlangoni,
tumbo wazi,
dunia ya pita.
kweli utabana mlangoni.
mgongo wazi,
Mzigo wa chuki utabana mlangoni,
Mzigo wa chuki utabana mlangoni,
unachukia jirani, unachukia anti yako, unachukia mama,
uwacha chuki
kweli utabana mlangoni,
wachukia jirani.
uokolewe.
kweli utabana mlangoni.
Mzigo wa wivu utabana mlangoni,
Mzigo wa wivu utabana mlangoni, kweli utabana mlangoni.
uwacha wivu ndugu
Yaani jirani yako akijenga nyumba una wivu, huo ni wivu, mzingo wa wivu. Uko kanisani tu unakaa pale, lakini wivu uko nayo.
Unaonea watu wa kwenu wivu kwa sababu ya kufanya maendeleo, na unasema ya kwamba umeokoka, unasema una Mungu. Mzinga wa wivu utambana mlangoni.
Ukakoma iliata nundu numanie we ukakoma wikenya nundu winamina indana no wisi ukakoma kikukiyuka nduketha wisi ngutavye wona uivu wangu ini wailite kusovya mwikalo ndwisi ukakoma ukakoma iliata nundu numanie we ukakoma wikenya nundu winamina indana no wisi ukakoma kikukiyuka nduketha wisi ngutavye wona uivu wangu ini wailite kusovya mwikalo ndwisi ukakoma ndakitali akakoma wauonde akatia mwalimu akakoma syana syake akatia athwi makakoma uthwi wa nthi makatia aini makakoma wini wothe makatia ana satwiyumbanie nundu vai tutakoma ana satwiyumbanie nundu vai tutakoma itwiyumbanie tumwoze Yesu atwovosie itwiyumbanie tumwoze Yesu atwovosie.
Kuwa tayari, jipange, haujui siku ya kuja kwa Bwana Yesu. Kwa hivyo Yesu anasema ya kwamba mkesheni mkiomba, mkesheni mkiomba. Chunguza matendo yako ewe mtu wa Mungu, na umpe Mungu sifa zote siku zote. Sisahau Mungu muumba wako. Kaa ukiwa tayari, maana siku haijulikani ambapo Yesu Bwana wetu atarudi. Takuja tu ghafla. Maandiko yanasema ya kwamba anakuja kama mwizi. Kwa hivyo ninakuomba ya kwamba kaa ukiwa umejipanga na umpe Bwana moyo wako na ukae ukiwa tayari kwa sababu ya kuja kwake. Mungu akubariki sana na kuombea sana, ubarikiwe. Bwana, ninaomba kwa ajili ya msikilizaji huyu ya kwamba utampa neema ya kugeuka na kukupa moyo wako na kukaa katika maisha ambayo yanadai yanachukuana na neno lako. Bwana wa mabwana, mpe neema ya kusimama katika wokovu, na ni kwa jina la damu Yesu Kristo naomba na kuamini, amen.